Unajua sisi vijana tunajituma kulingana na akili zetu vile zilifika nini shuleni yani, unaona? So usitumie advantage ati umesoma sana unadharau watu wengine. Unaona? Hii kazi hii si ati nimeenda shule. Hii kazi nimeenda tu kwa workshop ya rafiki yangu hapo hivyo. Kushika tu beshte nini nini, unaona? Na nikajua hii kazi. So kuna vitu zingine inafaa. Songa karibu nione sura. Kuna vitu zingine inafaa ukiona mwenzako anapiga shughuli kali, si ati unamdharau, ati unasema wao anafanya kazi ya jua kali nini. Hapana. Hii kazi ni ya kila mtu, unaona? So hata ukikuwa na kijana huko nyumbani anatamani kujifunza kazi kama hii, sisi tuko tayari kumfunza. Sisi tuko tayari kumsaidia pia yeye akuwe na maisha mzuri huko mbeleni. Asikuwe tu kijana wa ovyo kila saa ni kuibia watu nini. Unajua siku hizi vijana wengi wanajihusisha na maneno ya wizi,
Mihadarati.
mihadarati, unaona bangi wanakunywa nini. So unapata kijana hapo hivyo amechizi, yani hajielewi. Sasa mimi kwa majina naitwa Edu Comedian. Kwa mtandao unajiita Edu Comedian. Instagram ni Edu Comedian. Facebook ni Edu Comedian, hata YouTube pia huko kuna vitu nafanya huko. Yaani niko nafanya kazi mara mbili mara moja. So ni kujipanga tu. Kuna wakati niko kwa hii, kuna wakati niko kwa macomedian. Sasa usinione ati wewe ati huyu jamani chisi ni hapana. Mimi mwenyewe najua kitu nafanya. Sasa nahimiza vijana wetu, kama umetamani kujifunza hii kazi, kuna namba naweka hapo chini ya screen. Ama ingine naweza soma tu kama unaweza shika, naweza soma na tena nitaweka hapo chini. Ni 0, yeah?
Wasome tu wasikie. Wasome wasikie.
07 45 34 33 62. Narudia tena ni 07 45 33 62. Alafu sasa wengine wenye hawataweza kufika kwa hiyo video, wenye watapata kwa mtandao nimeipost huko hivyo, pia nitaweka chini ya bio hapo hivyo waangalie. Mwenye unajaribu unatamani kujifunza hii kazi, kazi mzuri sana, si ati kazi ati wewe sijui ni chafu. Ah, usiangalie uchafu. Angalia kenye kiko ndani. Unajua tunaweza kuwa wachafu.
Angalia pesa.
Tunaweza kuwa wachafu lakini mfuko pia ni chafu. Pia ni chafu hivyo hivyo.
Eh. Kazi ni chafu lakini pesa ni safi.
Pia pesa ni safi unaona. Sasa usione ati kazi ni chafu ati si ya watu wenye wamesoma sijui nini. Kitambo ilikuwa hii kazi ni ya Wajaluo, lakini siku hizi tumeona Waluo pia sisi tumeingia kati. Kabla mingi sana tuko kwa hii kazi siku hizi. Sio kuna vitu zingine usichukulie ati oh, ati siwezi fanya hiyo kazi, siwezi fanya kazi ya mjengo. Hapana, wewe enda hapo bora utafute mboga. Unaona? Bora wewe utafute mboga. Ni hayo tu watazamaji. Lakini msahau kusubscribe na kulike kwa mtandao YouTube, TikTok, Instagram, hata WhatsApp pia niko huko. Na msahau kushare pia hiyo kazi. Mimi nawahimiza tu vijana msikuwe mkikaa tu ndi huko nyumbani mkitarajia wazazi wampee. Siku hizi maisha ni mbaya. Mpaka ujitafutie.
Mbaya sana.
Ni hayo tu.
Ah, mimi naishia home kwanza.
Basi. Kitu kama ya? Ati?
Nakimbia hapa alafu narudi.
Wewe ukaanza kukimbia tena?
Eh.